Tulikuwa tumeshatengeneza object zetu na tukarun, tukaona jinsi zinavyofanya kazi. Leo kidogo nitakuja na njia tofauti. Nitatengeneza object, nitatengeneza class ambayo haina main function, maana yake hatuwezi kuirun hii class, ndio? Na itakuwa ina attribute, ina zile, hii ni gari, nitasema labda itakuwa na jina public hii ni gari, ina jina, ina make au model, ina top speed, ina color, ina color. Nataka sasa hii natengeneza class nyingine hapa, ngoja nifute na niondoe hii. Nakuja kwenye package, right click, tengeneza class nyingine, hii tutaita driver au tester. Tester. Hii tester ni class ambayo tutaitumia kutestia object zetu. Kumbuka tuna class ya car, tuna class ya nini? Ya person. Ngoja nitoe hizi. Kama nikiweza jinsi ya kwa hiyo nina person ambaye ana gender, ana age, ana address na ana name. Alafu tuna car. Car ina nini? Ina name, ina jina, ina model, ina speed na ina color. Alafu hii test yetu, hii ni class ambayo tutatumia kutengeneza object zetu. Maana yake hizi kodi zote hizi tu nani huku, hizi kwenye person na kwenye car tutakuja kuzirun kwenye hii class. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba ili class irun lazima iwe na main function, ambayo main function tunaanza kwa kuandika public static void main, inakuwa na string arguments. Sasa humu ndani kwenye main function ndio tutatengeneza object za hizi vitu. Alafu pia kuna concept mpya nilikuwa nataka ni nani hapa nizungumzie, ambayo inaitwa constructor. Constructor ni nini? Constructor ni aina ya method ambayo inatumika kutengeneza object, na ni method kama method nyingine, ila hii haina return type au haianzi na data type. Kwa mfano kama mwanzo tulikuwa tunatengeneza method tunaita labda public void get name. Hii ndio tulikuwa tunaandika hizi method mwanzo. Lakini sasa hivi kwa ili kutengeneza kuandika hii constructor hatuweki aina hii data type au return type. Inakuwa tuna pub, inakuwa na neno public, afu inakuwa na jina ambalo hili jina inachukua jina la class. Mfano car. Hii hapa ndio constructor yetu. Kama tutakuwa tunaita hii kwenye kutengeneza object huku. Umeona hii nimeandika car. Kwa hiyo nikitaka kutengeneza object kama nilivyosema mwanzo, tunaanza na jina la class, afu tunakuja jina la nini? Jina la object, afu new keyword inakuja jina tena na nani kama hivi. Nasema car, nataka kutengeneza object ya car. Nitasema car ni sawa sawa na new car. Unaelewa? Hii car ni, au niseme object, jina lolote tunaweza kaipa hapa. Object ni sawa sawa na nini? Na new car. Maana yake hapa imetengeneza object ya nini? Wa car. Lakini pia hata usipoandika hii ni empty, tunasema ni empty constructor kwamba haijapitisha vitu ndani. Kwa hiyo hii hata kama kuifuta, hata usipoiandika hii IDE au compiler inakuwa ishakutengenezea, japokuwa hujaiandika lakini imeshakutengenezea tayari constructor yako hapa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kukaita kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo kama sasa nataka ni access hizi, nimesema hii ni car, inatakiwa iwe na jina, iwe na make au model inakuwa na top speed na color. Kwa hiyo nakuja hapa nasema sasa nataka nizi assign, nasema I mean nasema object dot, nakuja sasa hapa nasema labda make dot name sasa na nini ist Toyota, nasema object dot make where ist, tasema object dot color sasa na black, nasema object dot nini top speed 339. Hapa nimetengeneza object ya kwanza. Dot print name, taita object dot nini dot name, ita print neno ambayo ni Toyota. Hadi nasema make tasema object dot make dot make, nitasema hapo ni niweke koma hapa, top speed color object itakuwa ni nje object dot color, tajumlisha kama kawaida, tasema top speed itakuwa ni object dot top speed. Hiyo ilikuwa ni object ya kwanza, print nani ya kwanza, lakini sorry, utatengeneza object nyingine hapa. Nataka nitengeneze object ya person. Nitakuja kwenye tester, nitasema person, nitasema mtu sasa na new person, alafu nitasema mtu name Juma, mtu nitasema mtu pia unaweza ukaprint sasa kama kawaida. Hapo nitasema name sawa na mtu dot name, nikirani program yangu na run sasa hii main function, bonyeza run, nimeprint print details zetu tulizokuwa tumeziweka hapa. Print Toyota, imesema name jina la gari ni Toyota, make ni IST, rangi ni black, top speed ni ngapi? 239, ambapo ni hapa. Ikaja kwa person ikaprint jina yake ni Juma, address ni Dodoma, age ni ngapi? Ni 20, gender ni male. Lakini hapa hiyo ilikuwa ni namna ya kwanza kutengeneza object kwa kutumia constructor ambao tumesema hii ni empty constructor ambayo hapa hatujaandika. Lakini kuna aina ya pili ya kutengeneza hizo object. Ngoja nifuta, tengeneza constructor nyingine hapa, ambapo hapa kuna njia nitaandika public car, alafu nitapitisha home string name, string make, string top speed, sorry, int, I mean top speed, na string Color, unafungua, unasema this dot name ni sasa na name, alafu unasema this dot make sasa na make. Maana yake nini? Ninaposema this dot name namaanisha ni sawa na name, kwamba hii name ambayo nimenania hapa nimedefine juu ni sawa na name ambayo imepitishwa hapa. Make ambayo iko hapa ni sawa na make ambayo itapitishwa hapa. Ndio maana ya kuandika hivi. Ngoja hapa nitengeneze object nyingine, nini, constructor nyingine ambayo imepitisha value. Unaweza ukaandika direct au kama unatumia IDE ya IntelliJ unabonyeza alt, I mean right click, unakuja hapa pameandikwa generate. Generate, unakuja kuchagua constructor, unachagua zote hizi control, alafu una click unazichagua zote, au unaandika unabonyeza okay, inakutengenezea yenyewe moja kwa moja. Umeshatengeneza ambayo ni person this dot name sasa na name, hapo umeshatengeneza constructor yako. Kwa hiyo unapokuja huku unavoita ile unatengeneza object, unasemaje? Unasema nataka nitengeneze object ya car, nitasema car my car ni sawa na nini? Na new car. So maana inapiga mstari hapa, inaweka error kwamba inabidi nipitishe, I mean imeni alert hapa juu, nipitishe name ambayo ni string. String utapitisha kwa double quotation, utaandika ni Toyota snig, napitisha tena nini? Make ambayo ndio nini tulisema mwanzo ni ist na yenyewe ni string. Tunapitisha tena nini? Top speed, hii ni integer, haina haja kupiga kuna nini, hatuweki double quotation. Alafu nitapitisha tena nini? Color. Color ni string, tutasema black. Hapo tayari umeshatengeneza object na tayari ina value zake ambazo ni hizi, ambazo ni name ni Toyota, make ni IST, top speed ni 3000, ni black. Tutatengeneza tena object wa person. Kwa vile tutasema person mimi sasa na new person, tutapitisha naye kama kawaida name John, address Ambata, age ana miaka labda 20, gender hii ilikuwa ni character, ni mvulana, koma. Kwa hapo tayari kwenye kuziprint ni kama kawaida system dot out dot print my car dot name, hiyo ni name. Ngoja nizicopy hizi, nizicopy na kupaste, itakuwa ni dot name make nizitenganisha dot name mimi address, tuone tutapata nani aina gani. Kama kawaida imetuletea zile nani zetu. Nimesema hapa ni IST, name ni Toyota, make IST, speed, top speed ni 3000, black, nakuja kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni aina nyingine ya kuinitialize constructor. Nahisi mpaka hapa tumeshaongelea, tumemaliza object na nini na classes.